Kama nicheke au nilie. Kindu, Kindu, asante sana, asante sana kwa jinsi mnatupokea, kwa jinsi mmenipokea mie na jinsi mtapokea wageni ambao watakuja leo na kesho. Mara ya mwisho nilikuwa Kindu na province ya Manyema. Mara ya mwisho nilikuwa Kindu na province ya Manyema ilikuwa wakati ya kampani, na tulienda hadi Kasongo ambako waliiba sauti yangu nikashindwa kusema. Kwa hiyo natumai, nategemea hapa hakuna watu wataiba sauti nishindwe kusema. Ilikuwa wakati ya kampani electoral na nilikuja Kindu kuomba mtuchague, na Kindu mlituchagua a 100%. Na baada ya uchaguzi, baada ya maelection, nilisema tutaanza kazi ndani ya Kindu na kutokea Kindu kwenda mu province yote ya Manyema. Leo nafurahi kuona ya kwamba tunatoka aeroport hadi hapa na viatu yangu haina vumbi. Lakini hii ni mwanzo tu ya kazi yenye tumeishaanza, ni mwanzo. Inatubakilia kazi kubwa zaidi, kazi kubwa ya development ya Kindu na province yote ya Manyema. Na hiyo kazi hatutaifanya mie peke yangu, gouvernement peke yake, ni sisi wote watoto ya Kindu. Nasikia ningekuwa na avio yenyewe naweza kubeba kura ningeileta na kuya nayo, lakini hiyo yote ndio kazi yenyewe tuko nayo ya kura, ya maji, ya makazi na ingine. Neno ya pili kwa watoto wa Kindu, wa mama, wa baba, wazee na vijana, hasa vijana. Mnajua ya kwamba 2006 nilikuja hapa tukafanya kampani. 2011 tulizunguka mu province tukafanya kampani. Ina maana gani? Ina maana ya kwamba muda umefika wa nyinyi wote population ya Manyema ya Kindu kujitayarisha kwa ajili ya processus ya enrôlement. Enrôlement ina maana gani? Ina maana tunajiandikisha, tunapata carte ya mupya ya électeur ili tuweze kujiprepare kwa ajili ya maisha yenyewe inakuja. Na hiyo ni kwa ajili ya watu wote, population yote, hasa vijana. Ya tatu, nimesikia mie tu, kama ni mie tu kufanya enrôlement na watu wote wafanye hiyo enrôlement. Ya tatu, leo tuko Kindu kwa nini? Tumekuja Kindu kwa sababu Tunataka kusherehekea le 30 juin ndani ya Manyema, ndani ya ville ya Kindu. Tumeishafanya hivyo mu maprovince ingine yote, na tumeamua kuja Kindu ili kuonyesha nchi mzima na wageni yote ambao watafika hapa ya kwamba watoto wa Kindu, wa mama, population ya Kindu itawapokea na itawapokea kwa amani. Ya ine na ya mwisho, ya ine na ya mwisho, Kindu tusikilizane. Neno ya ine na ya mwisho, ninataka tuanze kujitayarisha sisi wote, sisi wote population ya Kindu, population ya Manyema na Kongo mzima, tujiprepare kwa ajili ya kazi ya kujenga nchi yetu. Tusifurahi tu na hii makazi ambayo mimi ninasema ni kidogo ambayo tuliishafanya hapa. Kazi kubwa zaidi iko inakuja, na mimi ninawategemea nyie ili tuweze kufanya hiyo kazi. Ya mwisho, tusikilizane. Ya mwisho, ninafurahi sana jinsi mmetupokea, na bado nitaendelea kuwa hapa Kindu leo, kesho, kesho kutwa na siku zinakuja. Na ninataka sasa niwaahidi kila mwisho wa mwezi nitakuwa ninakuja Kindu. Kila mwisho wa mwezi nitakuwa ninakuja. Labda nikigonjwa nitashindwa kuja. Nikigonjwa nitashindwa kuja. Hiyo ndio nilikuwa nayo kwa kuambia kwa kifupi. Mimi ninafurahi sana kwa jinsi mmetupokea. Mungu aweze kuwabariki sana na abariki Kindu na nchi yetu yote. Asante sana.